Gani hasa iliyofikiwa. Sasa mambo kama hayo. Sasa nini ninachojaribu kukisema hapa ni kwamba kutokana na usiri unaoendelea na kwa kuwa matakwa ya sheria hayazingatiwi katika majadiliano yanayoendelea ya mradi wa LNG, kuna wasiwasi mkubwa wa kuingia mkataba mbovu na kulifanya taifa lishindwe kunufaika na gesi asilia tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Hata mapato yanayotarajiwa hayawezi kupatikana. Sasa mradi huu wa LNG, kama na wenyewe tutaendelea kupiga danadana hivi, tukiendelea kupiga danadana katika mradi huu, mapato yaliyotarajiwa hatuwezi kuyapata. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba serikali ihitimishe mjadala huu wa mradi wa LNG utekelezwe, lakini kwa kuweka kwamba hatua zote lazima ziletwe bungeni, ziwe wazi. Huwezi ukaingia mkataba mkubwa huu wa rasilimali kubwa hizi za Watanzania wa matrilioni ya fedha, thamani yake ni karibia trilioni 100, ile uwekezaji tu, acha thamani ya gesi yenyewe. Sasa mkataba kama huo lazima ufanyike kwa uwazi, leta bungeni masharti yote, vigezo vyote, tukilizia tulizie kama taifa, wasije wakajificha watu wawili watatu wakaenda kutengenezea mikataba huko mibovu. Uhakika wa bei za bidhaa. Kukosa utaratibu wa uhakika wa bei za bidhaa za mafuta za petroli nchini, yani due diligence, aidha bei ya mafuta ya diesel, petroli na mafuta ya taa yamekuwa yakipanda bei kiholela na kuathiri shughuli za kiuchumi nchini na kupelekea kupanda kwa bei za bidhaa muhimu na kusababisha ugumu wa maisha kwa wananchi na serikali kukosa mapato. EWURA imekuwa ikitangaza bei mpya na bidhaa za petroli bila kuweka wazi taarifa ya uhakiki wa bei katika masoko ya kimataifa ya biashara ya petroli. Na mbaya zaidi, mamlaka ya udhibiti na manunuzi ya umma PPRA huwa haifuatilii kuhakiki usahihi wa bei zinazotangazwa na EWURA. Nashauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kusimamia yafuatayo. Moja, kufanya marekebisho ya sheria ya Oil and Gas Revenue Management Act of 2015 na MPSA of 2013 na mikataba yote ya TPDC, TANESCO na makampuni ya mafuta na gesi ili kuzidisha ulinzi na kuifanya sekta kutoa mchango unaostahili na kuongeza mapato ya serikali. Lakini la pili, kufanya uchunguzi ili kubaini sababu zinazoifanya mamlaka ya mkondo wa juu wa petroli, yani PURA, kushindwa kufanya ukaguzi wa wazi na kudhibiti gharama za uwekezaji na uendeshaji wa makampuni ya gesi na mafuta nchini. Kwa hiyo katika eneo hilo la mafuta, la madini, gesi na mafuta nimejaribu kuongelea. Ni mambo mengi nimeandika, lakini si rahisi kuyaeleza hapa yote na changamoto ya muda. Labda tuende kwenye eneo la katiba na sheria. Hapa kwenye katiba na sheria nimeongelea nini? Kwenye katiba na sheria, kwanza nimeongelea kuwepo kwa nini katiba na sheria, eneo hili la katiba na sheria ni muhimu katika ukusanyaji wa mapato ya serikali. Katiba na sheria ni nyenzo muhimu katika utawala bora, uwazi na uwajibikaji, pamoja na kulinda maslahi ya ustawi wa taifa letu. Katiba inaainisha misingi muhimu na mambo ya kiujumla, huku sheria na kanuni zikitoa ufafanuzi wa kina wa kutoa taratibu na miongozo. Hapa nimechambua maeneo machache ambayo yanasababisha upotevu mkubwa wa mapato. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 toleo la mwaka 2005 ndiyo sheria mama ya nchi na inabeba maono yetu kama taifa. Hata hivyo, pamoja na mazuri mengi katika katiba yetu, ina matobo mengi yanayoruhusu matumizi mabaya ya fedha za umma na katiba isiyoweza kujilinda kutokana na uwepo wa mianya na ni katiba isiyoweza kujilinda kutokana na uwepo wa mianya mingi, hivyo kupelekea ombwe katika swala la mikataba inayo swala la mikataba inayogusa maslahi ya taifa na kuwa na mahakama ambayo swala la, narudia kusema hapa kwamba Kwamba ni katiba isiyoweza kujilinda kutokana na uwepo wa mianya mingi, hivyo kupelekea ombwe katika swala la mikataba inayogusa maslahi ya taifa na kuwa na mahakama.